Sasa na wewe fanya jambo ambayo itakufanya watu wakumbuke daima. Unayo nafasi kubwa, umri haujakuacha, unayo nafasi kubwa sana ya kuendelea kupambana kwa ajili ya maisha yako ya sasa na baadaye. Halo? Usiogope wachawi, wachawi wapo. Na wachawi wapo kwa ajili ya kutuumiza, wapo kwa ajili ya kutupa akili. Siku zote usihesabu maumivu kama sehemu ya kupoteza dira. Haleluya. Hebu yahesabu maumivu kama sehemu ya kufanikiwa kwako. Chochote unachokipitia, hata kama adui amesimama katikati, hata kama adui yuko kwenye familia yako mwenyewe. Na wachawi ni wengi, si mpaka wa kuloga. Tunao wachawi wengi hata wa maneno. Haleluya. Chochote unachokifanya yeye ameshapanda pandia maneno, ili mradi tu uharibikiwe. Sasa nisikilize, usiwachukie. Hao wapo kwa ajili ya kutujenga. Haleluya, haleluya. Na ukiona unasema ujue umekubalika. Sisi tukiacha kuongelewa tunaumia. Halo? Yaani mimi napenda watu wanizungumzie, watu waseme ile ni Freemason, washindane, yani wasitie shughuli zao, wajadili mambo. Yeye mimi hapo nakuwa nimenenepa hivi. Najua kumbe niko sokoni. Kwa sababu kule kuna mtu maisha yamemchanganya, alishatamani kuiona hiyo Freemason. Halo? Mimi napokea watu wengi ambao wamesikia nasema vibaya. Yeye maisha yamemchanganya huko, anasema bwana nikajiunge Freemason. Anapokuja huko akuti Freemason, anakuta furu upako, anafunguliwa, mambo yanakaa vizuri. Anasema kumbe nilikuwa sikujua mapema. Nikupa akili sasa. Unajua huko sokoni.
Kuzaliwa kwake kumefanyika baraka kwa watu wengi. Huyu ndiye nabii aliyetumwa na Mungu kwa ajili ya karne yetu. Huyu ndiye nabii Buberwa. Wengine wanamuita Mtemi Buberwa. Mtemi Buberwa anaendelea kugusa maisha ya watu wengi hata sasa. Hii ni nakala fupi uliyowekewa ili uangalie mfululizo wa watu waliokiri kusaidiwa na yeye.
Mwanangu atakuja amepona tena, mtashangaa. Basi tukaja hapa mpaka kanisani kumwangalia mwanangu, alikuwa anajikojolea, mwili wake haueleweki. Tulivyofika hapa, wakina mama wachache nafikiri walimuona mwanangu alivyokuwa, baba alivyokuwa anatoa neno, yeye alikuwa anafanya hivi kama kuna kitu kinaondoka kwenye mwili wake. Basi na mimi nikasimama hapa nikaomba, nikasema Mungu wa Nabii Joshua, mwanangu unamuona. Kisha lazima mwanangu niondoke hapa amepona na atatembea mwenyewe. Na kweli Mungu wa Nabii Joshua alinitendea muujiza mwanangu, nikatoka hapa amepona. Na kwa huo ndio ushuhuda wangu. Namshukuru baba wangu wa kiroho, aendelee kuwepo na aendelee kutuonekania wakina mama. Mkiwa mmeshika mkoba, wekeni chumvi, inasaidia tena. Imeshanisaidia mambo mengi. Nilitoa hata mume wangu gerezani, siwezi nikamsahau Nabii Joshua. Mungu ambariki sana, yaani abarikiwe sana, aendelee kuwepo hapa. Nashukuru sana baba, huo ndio ushuhuda wangu.
Katika tarehe 30 siku ya mkesha nikaja hapa nikaomba kweli, nikalia. Mimi nilikuwa nacheza kivyangu vyangu, nilikuwa simwangalii mtu wala nilikuwa sifanyi nini. Mimi nilikuwa najua shida nilizokuwa nazo. Baada ya huo mwezi mmoja natoka hapa kwenye mkesha, nikapigiwa simu. Wewe mama uko wapi? Nikamwambia mimi niko bize bize kivyangu. Unafanya nini? Nikamwambia maisha magumu. Sasa hivi niko na kanda chapati.
Subiri kwanza.
Pigiwa na simu na rafiki yangu. Aliponipigia simu nikamwambia maisha magumu. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko mjini. Hapo nilikuwa Kariakoo. Akamwambia njoo hapa M-Pesa. Nikaenda M-Pesa, akanipa milioni 3. Akaambia kafungue biashara. Mkesha wa kwanza huo.
Hebu subiri kwanza dada. Yaani hapo umetoka kwenye ndoa yako,
Nimetoka kwenye ndoa yangu, niko mjini.
uko mjini, mambo ni magumu kabisa.
Mambo ni magumu kabisa. Nilikuja hapa mara ya kwanza mliniona nilikuwa nauza mkaa.
Yaani hujui uanzie wapi uendeje.
Nina mawazo ya kunyang'anywa mtoto wa mwaka mmoja na miezi 8.
Kwa hiyo huyo mtu akamwambia uje.
Akanambia njoo M-Pesa. Alikuwa anapiga simu sipokei. Mwisho akaniuliza wewe uko wapi? Unafeli wapi? Nikamwambia nipo nyumbani, maisha magumu, nilikuwa nakanda chapati. Umeshaanza kihoteli? Nikamwambia ndio. Akaniambia hamna, achana na hoteli, njoo hapa M-Pesa. Akanielekeza sehemu karibia na kwa yaya. Nikaenda pale akanipa milioni 3 kwamba kafungueni biashara.
Alivyonipa hiyo milioni 3 nikatafuta chumba nikafungua biashara. Akasema usikwame, sio kwamba unarejesha wala unatoa riba.
Kwa baada
Nikaendeleza maombi, lakini nikawa naomba kwamba naomba mume wangu arudishe upendo kwangu. Na ile nilivyoomba nikaja hapa mkesha wa mwezi wa 9 nikaomba hapa, mume wangu alirudi. Baba, mimi naomba huyu mwanaume asinirudishe kijijini, naomba ninunulie kiwanja Muleba anijengee, au anunue nyumba iliyoisha afa arudishe mwanangu. Nikaja hapa mwezi wa 10. Mwezi wa 10 huo natoka hapa mimi tarehe 30. Alinunua nyumba na kiwanja tarehe 2 mwezi wa 11. Akarudisha mtoto wangu, tukaenda nyumbani kwa wazazi, wakatupa masharti ya kuishi. Sasa hivi naishi na mume wangu kama mke na mume.
Jina naitwa Liberata Gelazi, natokea kata Kalambi. Nilikuwa mgonjwa, ila ugonjwa ulionifikisha hapa ulikuja kwangu ghafla. Nilikuwa kwenye msiba wa mke wa shemeji, alikufa ghafla. Hali ikawa vibaya, kuja kufikia saa 12 kamili nikapelekwa dispensary, nikalazwa siku 4, nikapewa huduma, hali ikaendelea kuwa vibaya, nikaruhusiwa nikaenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani vile vile nikawa mgonjwa wa hali ya hatari, huku miguu inauma, tumbo linauma, kifua kinabana kwa kasi na kupumua kwa shida. Nikapigiwa simu na mama mdogo yangu, hakuja kwa sasa. Akaniambia hivi, uje kule Muleba kuna muombezi mmoja anajua anaombea atakuponya, anaweza akanitibu angalau ninywe kikombe kimoja kia chai. Akasema we njoo. Nilipewa mafuta tu na chumvi, sikuombewa. Siku ya Jumamosi nikaamka asubuhi, nikajisikia mwili wangu umechoka kabisa. Nikasema hivi hapa kuna nini? Akasema we tafuta chumvi moja, jiwe la chumvi weke mdomoni. Nikaweka mdomoni. Nilipoweka mdomoni tu sikumeza tena hilo chumvi, nikatema. Nikasikia kichefuchefu. Kichefuchefu ghafla nikatoa mnofu wa nyama. Tangia hapo niko vizuri, natembea. Nilikuwa nakuja na pikipiki toka pale nakuja hapa na pikipiki, narudi na pikipiki, lakini tangia kilipotoka niko vizuri, nakuja kwa miguu, na jana nilikuja na miguu nikarudi na miguu, na sasa hivi niko vizuri tu.
Zeulia Nyamuiza Grigori, natoka sehemu za Kanywangonge. Nimekuja kushukuru Mwenyezi Mungu aliyetuponya. Nilikuwa na mtoto wangu Evansius alikuwa miaka 8, kila mmoja mmoja alikuwa anamjua na kumfahamu. Tena watu wengi walikuwa wanafikiria mtoto huyu hatapona, lakini kwa jina la Yesu akapona.
Umeumwa kwa kipindi gani?
Nimeumwa kwa kipindi cha miaka 8.
Umeumwa kwa kipindi cha miaka 8. Una mguu alikuwa anataka ukate. Alafu ugonjwa mwingine
Ugonjwa nilipoenda hospitalini wakatuambia ni sickle cell.
Kaambia ni sickle cell.
Wakasema maji mabichi sio anaoga.
Kumbe sio unaoga maji mabichi. Sawa.
Nakushukuru.
Amina, mbarikiwe sana.
Na wewe pia ubarikiwe, endelee kuombea wagonjwa wote wapone kama Evansius alivyopona.
Amina, amina.
Wote. Maana sisi tulizunguka kanisa zote.
Amina.
Lakini mtoto huyu hakupona.
Mlizunguka kanisa zote.
Zote na Karagwe tulienda.
Na Karagwe mlienda?
Mwezi mzima tuko kwa mchungaji Robert.
Mkakaa kule.
Lakini mtoto hakupona.
Hakupona.
Kanisa zote za kwetu kule shamba zote. Tulienda hata Ngote kule, lakini Evansius hakupona. Tulipompeleka kwa dada yake akamkuletea. Basi alipiga simu kwamba Evansius amepona. Akasema ngoja tuendelee.
Sawa sawa.
Tumemngojea Evansius augue tena, hakuugua.
Miaka miwili imepita kabisa.
Miaka miwili sasa hivi tukaamua kuja kuona Evansius aliponea wapi? Aliponea hapa.
Sawa sawa. Kwa hiyo
Barikiwa mchungaji.
Nilikuwa nasumbuliwa na kifua, kifua kilikuwa mbana kweli na sina hata kubeba nanili ndoo ya maji, hata yani hata kifaa chochote kunanili kujitwisha nilikuwa nashindwa. Hata nikienda kazini mara nashindwa. Ila nilipofika hapa namshukuru Mungu kwa yote alionitendea kwa kweli. Baada ya kufika kule tarehe 23 niliondoka na vifaa. Usiku mida ya saa 6 kifua kikawa kinauma kweli. Kifua kilinisumbua, nikampigia baba simu nikamwambia bwana kifua kinasumbua. Akaniuliza ukwenda na vifaa? Nikamwambia vifaa nimeondoka navyo. Akaniambia basi tumia vifaa. Nikaamka nikawasha gesi, nikachemsha chumvi, nikatia na mafuta, nikanywa yale maji. Baada kama saa moja, kama mida ya saa 8 nikajisikia kutapika. Nikaamka nikaenda pale kwenye beseni, nikaenda kutapika, natapika funguo hizo hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa yote alionitendea, kweli amenifungua mpaka sasa hivi naendelea vizuri, kifua hakisumbui tena.
Ngozi ilipotoka na kifua kikapona.
Mpaka sasa hivi namshukuru naendelea vizuri.
Maagano yote yanayosumbua familia hii, kuanzia dakika hii nakomesha hizo roho na nawafungua na waweka huru, nabatilisha mauti na magonjwa. Kuanzia sasa nawaponya kwa damu ya Yesu. Amen.
Ni mkubwa hivi unavyoniona. Nilikuwa sijabahatika kupata mtoto. Mliwa na tumbo linanisumbua sana.
Mama njoo.
Lakini namshukuru Mungu kupitia maombi na picha aliyokuwa anaibeba mama yangu, nimebahatika kupata mtoto ambaye ni huyu hapa. Lakini
Kwa majina yangu naitwa Sabira Mahmudu. Kesha matatizo yote, ugomvi wa ndani, watoto wangu walikuwa wanaumwa mara kwa mara na mimi naumwa mara kwa mara, na tukienda kwenye sahani kula chakula, yaani sisi waga tunakulaga robo tatu ya mchele, lakini tukipika kilo moja, tukiinama tu kwenye sahani chakula kinaisha bila kujua. Kwa hiyo tangia nije hapa namshukuru Mungu kwa kweli, na mimi naendelea vizuri na watoto wangu hata na mume wangu Joshua.
Jikaze basi. Jikaze. Jikaze usilie. Kichwa sina, kichwa kimepona.
Ndio, kichwa kimepona.
Sema usilie. Kimepona kabisa.
Ndio, kichwa kimepona.
Na chakula mnakula mnashiba.
Chakula tunakula tunashiba sasa hivi na matatizo yote yameisha.
Hawakusikii.
Kwa kweli namshukuru Mungu. Namshukuru na Joshua.
Amen. Pole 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 sana. Lakini Mungu amekufariji. Usilie sana.
Nyeninyeto Adelina Jason dara kimwani ninyimulwa kimwani umoni. Nenye ninsima kunahangaikire mara baganga mara omu hospitali kyonka hatua ya mwisho tanagobira yani obu yafozire kuntaho omukono amaumivu gona nkagenda ntakigaine. Kwa hiyo nsomiraho mukesha safari isatu kyonka mafanikio nagabwoine. Tuguzire sehemu mara mbili twayombeka akajo karungi. Nini nizidi kumusima ikale na amani ge no kutusabira. Kandi ningoba musajja nanterera esimu nangambira ati eno omusajja yaija muka yangambira ati twantwenda kukora muka w'ekintungwa twasanga ataliyo katula kabila atuchange katula akoliwe ekintungwa.
Natuma malaika kula shughulike nao usiku wa leo kabla hajafika asubuhi.
Siku moja nilichukua yale maji ya siku 7 ambayo tulikuwa tumetoa hapa, nikawa nimemwagilizia huo mti, ulikuwa ni dawa, watu walikuwa wanakuja wanachuma pale, kumbe ile dawa ilikuwa na maagano pale. Nilimwagia maji mara mbili, ule mti umekauka, kipindi cha mvua ukawa umekauka kabisa, kumbe pale ndo palikuwa na maagano.
Sina hela ndani. Ile cha maajabu nafungua drawer ya juu, nilikuta 10,000 10 zimepangwa, alafu na 2,000 yaani drawer imejaa hela. Sasa nikawa nashangaa hivi hela imetoka wapi? Sasa.
Jina langu mimi Edina Aristides. Tangia nilipochovya mafuta ya kidole gumba, maisha yangu yamebadilika. Nilikuwa na matatizo mengi, lakini sasa hivi namshukuru Mungu. Kuna jinsi nilivyobadilishwa tangia nilipochovya mafuta ya kidole gumba. Kuna jinsi nilivyobadilishwa sasa hivi maisha yangu yamenyooka angalau.
Mimi namshukuru Nabii Joshua. Nilikuja hapa mwaka juzi, nikawa na shida ya mwanaume, mchungaji akawa ametuma vifaa, nikaleta vifaa hivyo, mchungaji akanifanyia ibada yangu. Baada ya kunifanyia, baada ya kama ya miezi miwili hivi, nikapata mafanikio, nikapata mwanaume, nikaolewa. Na hisi mlikuwa mnaniona hapa nina mimba. Mtoto wangu huyu hapa nimejifungua mwezi wa pili. Mwanangu mnamuona, kwa kweli muwe na imani ambayo hamna imani. Yesu sijachukua muda mwingi. Namshukuru Nabii Joshua, Mungu azidi kumpa nguvu na familia yake. Mungu azidi kumuongoza na kumpa nguvu.
Beata, natoka Mkalamo. Pika. Kipindi napika nikaona kama mjusi umetoka nje. Nikamwambia mume wangu, hivi huyu mjusi mbona uko hapa kwenye sufuria?
Akaniambia yani wewe be unaogopa ogopa tu, yani huu ni mjusi wa kawaida. Nikatafuta vifaa vya baba vya kiroho ambaye anatupa, nikamwagilia maji na chumvi, huo mjusi ndio ukakufa hapo hapo. Kwa hiyo ndio ushuhuda wangu.
Mimi kwa jina naitwa Liberata Gerasi. Mimi ndo nilianza kuja mahali hapa. Ila wakati napokea uponyaji kutoka hapa, na huyu akaja mume wake kwangu, akamkuta mume wangu akamuulizia, rafiki yangu, mke wako aliponea wapi? Wakati siku hizi walikuwa wachawi wanajinadi kwamba na yeye atakufa. Mume wangu akamuelezea, mke wangu huwa anaenda Muleba kwa nabii. Ila kwenye gari akawa ananielezea hivi, wewe tunapokwenda huko nitakuwa vizuri. Na mimi nikamtia moyo nikasema utapona. Nikamuuliza hivi unasumbuliwa na nini? Akaniambia mgongoni kuna kitu nimekibeba kama mtoto. Nikilala usiku namuota mtoto wangu namnyonyesha wakati ameisha kufa. Tulipofika hapa, huyu mchungaji akamwambia, mtoto wako kweli unamnyonyesha kama alivyokuwa ananisimulia kwenye gari, akavikutana hapa. Tulilala hapa, tulipotoka hapa, baada ya siku tatu huyu akaja kwangu kunishukuru. Akasema asante, tangu tumetoka Muleba sijampata mtoto na kitu mgongoni kimeisha. Ndio mnamuona mahali hapa.
Naitwa Selva Mchadi kutoka Buyango. Mimi nilishikwa na ugonjwa ghafla saa 9 za mchana, nikaanza kuumwa tumbo. Yaani tumbo likaniuma, nikakosa na amani. Kesho yake mwili mzima ukaamka, yani wote unauma, unawaka moto, mikono, miguu, yote mikono yani ikashikwa ganzi, ilikuwa sishiki, hata miguu sisimami, yani mpaka mtu anisimamishe. Ikabidi wanipeleke kwa waganga. Nilipopelekwa sasa moto ukawaka moja kwa moja. Yaani nilipokuwa nakunywa dawa, sasa yani mwili unakuwa yani mzito zaidi kulipokuwa. Pamoja nikaamka mapema hapa, ilikuwa Ijumaa. Tulifika hapa saa 12 za asubuhi, nikasema leo naenda kwenye maombi. Nikaona nimejisimamisha. Kwani ni mimi nimejisimamisha? Ikabidi nitoke nje, nikatoka nje tena nikarudi ndani. Nikasema asante Yesu. Nikaanza kujipeleka hata nje, nikaanza kujipeleka hata chooni. Nikasema kweli ni mimi, kweli Mungu amenitendea miujiza hivi. Ikawa hivyo hivyo kila siku najijaribisha, najijaribisha. Sasa hivi mnaniona niko hapa, kweli namshukuru Mungu.
Wewe umepona kabisa. Hebu fanya hivi sasa.
Nimepata.
Mbona ulikuwa utembei?
Nilikuwa sitembei, yani kwa sitembei.
Uamki ufanyeje na kukumbuka. Wewe fanya hivi.
Kweli asante.
Kumwangalia ameshageuka sura. Nikasema kweli hapa kuna mtoto hapa. Kuja kuachama, ulimi umetoka kule chini umekuja mpaka hapa. Mwingine ambao umeota. Tena kale kajuu tena kameteremka. Vimebanana sasa. Nikasema kweli maisha ya kweli na Mungu umeota mwingine, yani ukaja ukalala juu ya ulimi.
Yaani ulimi mwingine umeota
Sasa akawa anashika hivyo ananiambia, mama unaona hili? Akawa anafanya hivyo anachama anavuta. Nikasema hili ni nini? Ambaye limeota sasa hivi tunakufika hapa. Umekuwa siku ngapi? Akaniambia mimi mama nina siku kama 3 tu. Ndio nimekuwa hivi. Nikasema kweli hapa nifanyeje? Akanichanga changia ikafika 13. Nikasema sasa kilichopo
wapi?
twende Muleba kwenye maombi. Kuna baba mmoja anasema kwamba naombea wagonjwa wanapona, hapa hakuna kingine cha kufanya. Ndio nikaja sasa nikamwambia nyanyuka twende. Kuanzia siku yake akaanza kuomba. Yule mwanangu nilitoka hapa ameshapona. Mpaka na waleo ni mtumishi wa Mungu. Amepona kabisa. Ni mzima kabisa, ni mzima. Ukimwangalia Geoffrey anapiga kazi, nilikuwa nimeshashikwa na hofu kwamba mwanangu amekufa, ni basi vimeisha vyote. Mungu akanitendea muujiza. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Kwa majina anaitwa Jonesia, natokea Madina. Nina shuhuda yangu juu ya mwanangu. Anasumbuliwa na kubanwa kifua tangu mwezi mmoja amezaliwa. Nimezunguka sana hospitalini, siwezi kuhesabu. Anapewa sindano, homoni, haponi. Tunamrudisha kama tulivyompeleka. Amepumulia mashine, tulimpeleka akakaa usiku mpaka mchana yake saa 7 ndo alitolewa, lakini hali ilikuwa vile vile. Hadi kwa waganga tumeenda, lakini haponi. Niliporudi hapa niliomba kwa kumaanisha kila siku, hadi nilipokuwa narudi nyumbani. Lakini nimegundua kuomba unawajua maadui zako na wanajionyesha bila kuambia. Mimi hapa nilipo tangu nije hapa nimetengwa.
Familia ninayoolewa mimi nimetengwa tangu nije hapa, na mtoto alipoanza kupona yani ndo nimetengwa, kwa sababu wanadai mimi nimewaambia nyie ni wachawi, lakini mimi sijawaambia basi, na hawajui mtoto kama amepona kabisa.
Mi kwa jina langu naitwa Dotea Charles, natokea ni mzaliwa wa Kiziba lakini naishi Biharamulo. Mimi napenda nitoe ushuhuda. Niliuguza mtoto wangu wa kwanza naitwa Eriki. Ameugua sana kwa kweli, nimetangatanga sana. Nimeanza kwa waganga, kwa waganga, kwa waganga. Sasa basi siku moja, kwa kweli sina cha kumpa mchungaji. Sina cha kumpa mchungaji mimi, ila namkabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amlinde, amlinde, ampe maisha mema.
Anje inarumanika rwa makaro kyonka tininkola arwara kama mwezi wa katano nagya igara banatakaigara mazire omwezi karibu omwezi gwona ndi omu hospitali. Kuma mwezi wa katano ninkaikyaga ntibanyambire kyonka mbetaho nyama bedara nsitamire, yani rubaju rumu oru ndwakwa omuriro kwija mpya omu kifuba. Yani ekifuba gube ngufuba ifo mbapima pressure kyonka pressure nimbeho kurwara ntie pressure ngira nkati na mawazo tingina kyonka nimbona mbaye nizira, yani ngendere nkushaba ngendere nkushaba nshaba ekanisa egyo egendere Mukama Mungu ampe amani.
Amen. Kwa hiyo moto hausikii tena.
Che tinkaguhuriire rundi kwemaawo omejana, yani ndige, yani ndige kweli.
Hebu fanya hivi kichwa tuone kama kimepona. Fanya hivi kabisa, fanya sana.
Ninsima muno.
Ibara lyange ndi Devota kuruga Nshamba. Eija ni nshasha mwibundo omu ogwo omutwe nkanitega orubaju rumwe nducumita oruntu aha nducumita ntari kunagira kandi eizire nashutama mukadawo mbali mukazi ogwali ogwo mukaikuru kuli ntera biju nshaba ndira kandi alizire nyenkahurira omuntu ekintu kyagira nkumwa omwa mbwenu ngira nti kyonka ekyamwangukira nekiki bakama bange nabii nkantaka mbweine abahudumu aba nkantaka babweine nkabashikamire nyenkawo nyebaza ngira nti nkeki kiki ekyeja nkigira mwa omu mutwe bakama bange ekyamwangukire ekikiki nyekana tayire omutwe tinagubwaine rindi nyekana tayire nabyama nayegorora natekereza si Mungu namshangaa muti simba lina bandi nawe kyambona kiki takirama nigara yange bali muri kumbona nsima nabii Mungu amteo mwauli
Eh? Pole ngira mwa.
kagira mwa.
Haleluya. Piga mwa, sema mwa. Sema mwa.
Mimi naitwa Frida Franci, nilikuwa naumwa sana sana, nikaenda hospitali Kaigala, wakanipima pressure, wakanipa dawa. Alafu nilipokuja nyumbani baadaye sijapona, nikawa vibaya sana, nikaenda sehemu za Kibanga huko wakanipima tena pressure na typhoid. Nikaja nyumbani sijapona, nikajifikiria kwamba mimi niende kwa Mungu wangu, Mungu wa Buberwa. Nikaja hapa nikamwambia, aliponishika kichwa akaniombea. Kwa kweli nilienda nyumbani nilijisikia vizuri. Basi yani mpaka sasa nilienda hospitali kapima, wakasema kwamba pressure imeshuka, ilikuwa inapanda. Na mpaka sasa mnaniona afya yangu ni nzuri sana, nilikuwa kadogo yani. Namshukuru sana sana Mungu wa Buberwa. Yani matibabu yako hapa. Yani nashukuru sana tena sana, aendelee kuwepo miaka 100. Asante.
Mimi kwa jina naitwa Gideon Samuel. Kuwa na pikipiki humu mjini zaidi ya pikipiki 4 za boda boda. Hizo pikipiki kwenye kulipa madeni hayo nikawa muda mwingine nauza ili nilipe madeni, na nilikuwa na duka la spare. Hizo duka likawa linaisha kila kukicha. Yaani hela inaonekana inaingia, lakini utumiaji wake unakuwa ni mdogo sana. Hela hazionekani. Hapo mjini Bukoba nilikuwa na matajiri wana spare kutoka Uganda. Yaani wananipa hata mzigo wa milioni 1, milioni 1.5.
Unarudisha hela kwa muda mwingine, yani unapokusanya unarudisha. Lakini nakuta kuja kumaliza hiyo mzigo, yani pesa sina, naishiwa hadi naanza kupigiwa simu na kudaiwa. Kwa hiyo nikawa nimeuza vitu ambavyo nilikuwa navyo. Nilikuwa na kiwanja hapo chini kule Madina huko, nikakiuza na madeni ya kuisha. Kuja kufikia mwezi wa 10 huu nilikuwa nimeshabakia na pikipiki moja. Ilikuwa ni tarehe 22, na hiyo pikipiki waliiba mjini hiyo tarehe 22 mwezi wa 10 huu uliopita. Basi nikawaza la kufanya nikakosa, na nikawa nimeongea na dada yangu mmoja hapa anaitwa Lydia, mnamfahamu. Basi ndo nikaambatana naye kuja hapa ndio kumueleza mchungaji. Kwa hiyo toka hiyo tarehe ya tarehe 22, ilikuwa 23 niko hapa. Kwa hiyo toka hiyo tarehe naona Mungu anasaidia, mambo yanaenda vizuri, hali inajirudia yenyewe. Hata matajiri wao sasa hivi wananipigia simu, hata nikiagiza mzigo wanasema hata kama huna hela toa oda tukutumie. Kwa hiyo Mungu anasaidia na Mungu ameinua.
Bwana akufanikishe zaidi. Na wewe Mungu akufungulie milango iliyofungwa tangu dakika sasa katika jina la Yesu.
Jina yangu naitwa Media, natokea Biango. Nilikuja hapa, nilikuwa nabeba mimba zinatoka. Nilipokuja mahali hapa, nikapata mtoto anaitwa Nelson.
Mimi usilie basi.
Sasa nilipokuja mahali hapa, kasema Mungu wa Buberwa, naomba unipe mtoto, na akanipa mtoto huyu.
Ndio huyo hapa. Usilie sasa. Sasa watu wapige makofi au
Amini jamani, wakina mama, Mungu wa Buberwa anaweza.
Amina, amina, amina.
Mume wangu alifurahi nilipomzalia mtoto. Hapa atakuja, yuko kazini.
Amina.
Mimi naitwa, jina langu naitwa Pulkeria kutoka Nshamba. Niliumwa tangu muda mrefu, ninaumwa vichomi, naumwa mgongo, natembea hivyo hivyo kwa shida na kufanya kazi nilikuwa nafanya kwa shida, lakini mwezi wa 11 nikabanwa, nikakosa na kutembea. Basi akanipa maji nikanywa. Tangu hapo nilikuwa sitembei, sasa tangu hapo ninatembea na kutoka Buhimba mahali kwake nakuja na miguu mpaka hapa. Nilikuwa siwezi kutembea.
wewe ulikuwa huwezi kutembea kabisa, lakini
Nilikuwa natembea lakini hivi hivi.
kwa kuchechemea.
Na miguu ilikuwa siamshi vizuri. Nilikuwa
Alipa sasa hivi naamsha miguu, unaweza kutembea.
ninatembea, nilikuja na miguu kutoka Buhimba.
Umekuja miguu kutoka Buhimba.
Mimi naitwa Edina Baboni, natoka Bukoba mjini. Kwa hiyo mwanangu huyu nimemleta hapa Jumanne akiwa hoi. Akiwa hoi aliyekuwa Jumanne alimuona. Alipotoka hapa Jumanne usiku akula. Alikula kidogo, nusu kikombe cha chai. Jumatano jana akala na akapata usingizi. Akalala kabisa usingizi kama hajaumwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, maendeleo ni mazuri.
Kwa hiyo tumbo limepungua. Waliokuwepo mlimuona Jumanne.
Amen.
Amina.
Amina.
Tumbo lilikuwa kubwa. Amen.
Amen.
Nafikiri kila aliyemuona alimhurumia.
Amina.
Hata mwenyewe nilivyomhurumia, nilivyomgusa tumbo lilikuwa lifanyeje? Alibonyee. Mungu ametenda.
Amina. Bwana Bwana huyo.
Kwa majina naitwa Ansida Andrew, natokea Gwanseli. Tumia naanza kuumia koo. Kuanzia hapa na meza naumia, hata kama ni maji mpaka hapa. Nikaendelea hivyo hivyo, si chakula, si kitu chochote wiki nzima. Siku ya mkesha ikawa imefika, nikasema naenda. Mama akasema huwezi kwenda, nikasema nitaenda hivyo hivyo. Namshukuru Mungu, nilivyokanyaga kwenye madhabahu hii nilipona, yani nilipata kupona. Mimi yani dadangu alishangaa kuona natembea, nafika nyumbani kwake kwa mguu, ambaye nilikuwa nashindwa hata kula slice moja ya mkate. Nilikula mkate ulikuwa umebaki nusu kabisa nikaimaliza. Namshukuru Mungu.
Pona kabisa kabisa.
Nilipona kabisa, yani nilipona kabisa kabisa.
Alivyoanza kutoka hayo mavidonda, niko huko kwa mganga wa kienyeji, nimekaa kama miezi 5.
Ndo akaanza kutoa vidonda sasa.
Ndio akaanza kutoa hivi vidonda.
Hivi ambao tulivionaga sisi.
Ni vya mara ya pili.
Hivi ni vya mara ya pili.
Vilikuja mara ya kwanza nikaweka dawa, nikawa naelekezwa dawa nikaweka, ndio vikaja hivi sasa vya mara ya pili hivi vidonda.
Ndio dada huyu akawa ananipigia simu ananiambia nije huku. Unaona? Ndio tukaja sasa kwenye maombi huku. Ndio nikawa nimemwambia dada ampeleke amlete huku. Hata na mimi sikuwepo. Ndio nimekuja Ijumaa tatu, ndio dada akasema twende kwenye maombi.
Kwa hiyo toka alipokuja kwenye maombi na unavyomuona anaendeleaje?
Sasa hivi matumaini yapo makubwa sana, namshukuru Mungu, anaendelea vizuri.
Alikuwa mkubwa sana.
Ulikuwa mkubwa huu.
Hebu mulika kidogo. Mulika kabisa. Mimi naona vimekauka.
Sasa hivi namshukuru Mungu kwa anaendelea vizuri.
Na huu mguu umepungua sana.
Yaani mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya mponyaji huu mtoto Anet, yaani alivyokuja. Mimi kipindi walipofika pale nyumbani, yaani mpaka na mimi nilitetemeka, nikafanana kama nataka kulia. Jumanne ndo tukaja hapa kwenye maombi, nikamuonyesha baba huyu baba ndo tukafanyaje, akamuombea. Ila nashukuru Mwenyezi Mungu, yaani vidonda vyote, ana kidonda hapa, ana kidonda hapa nyuma, ana kidonda hapa, vingine hapa kwenye magoti na kingine hapa mguuni, lakini vyote vimeshakauka. Hata mnaangalia na nywele zilikuwa zimeisha nani, zifanyaje?
Kama naitwa Anet Ibrahim. Okay. Unajisikiaje sasa? Afadhali. Unajisikia vizuri vizuri?
Kwa jina naitwa Roselina Damian. Ninampenda Mungu kwa jinsi alivyonifanyia. Kweli amenifanyia muujiza mkubwa ambaye nilikuwa sitegemei juu ya maisha yangu. Sasa mwezi wa 12 mwaka uliopita, mimi nilikuwa ninaenda tu nikaona mtu anasemaje, ananiambia hivi, wewe mama unastahili kufanya biashara. Nikasema ndio. Kweli akanipa hivyo viatu. Nikauza kwa baada ya wiki 2 nilikuwa nimemaliza. Akanipigia simu, yeye ndiye alikuwa ananipigia, wewe umeshanimaliza? Nikasema ndio. Njoo uchukue mzigo wa kutosha, we mama unastahili ufanye nini biashara. Kasema nitakuja. Jifikiria hivi, huyu nikienda huko ananiteka au vipi? Ataniuliza hizi hela za Mwanza au vipi? Nikafikiria nikakataa. Akanipigia tena akasema, we mama nimekupa mali, njoo uchukue mali ya kutosha. Nikasema nitakuja. Akasema kama hauji mimi nakutumia kwenye nini, kwenye basi. Akanitumia. Alinitumia juma ngapi? Jumamosi. Yaani sijui ni mzigo wa pili, hapo ndo mzigo wa pili.
Mzigo wa pili sasa.
Yaani mzigo wa pili ulikuwa mkubwa mno. Kulikuwa kuna mabegi ya watoto, kulikuwa kuna viatu, kulikuwa kuna mikoba ya wanawake.
Hebu tusaidie kidogo. Yaani haumpi hela.
Simpi hela.
Anakupa tu.
Anasema kwamba mimi ninavyokuona ufanye biashara nakupa mali.
Hivyo ni mwanamke ni mwanaume? Hebu tusaidie kidogo.
Huyo ni mwanamke lakini anashirikiana na mwanamume.
Mungu awabariki sana.
Basi akanitumia huo mzigo. Kweli mzigo ni mkubwa mno. Nami nikashukuru nikasema Mungu wa Joshua anafanya kitu. Anayetoa miguu yake nyumbani kuja mahali hapa ajue kwamba kila kitu anachokiombea atafanya nini, atapata. Kweli mzigo huo nitatoa mamilioni ya hela. Nikianza.
Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ni mengi sana ambayo nimeshajibiwa yani katika maombi yangu toka mwezi wa 9. Japo sasa hivi naona muda umeenda, kwa hiyo sitaweza kuyataja yote. Ila Baba, kweli Mungu aendelee kusimamisha mahali hapa na huduma hii endelee kukua, kwa maana umekomboa familia yangu, umekomboa wadogo zangu, wazazi wangu. Mpaka nashindwa kuongea kwa kweli. Kwa hiyo kama kuna mtu ana mashaka na maneno hayo, naomba kuanzia leo imani iongezeke. Asante Baba.
Kifua kinauma sana. Kila ninapomwambia mtu ananiambia hivi ni kwa sababu ya operation uliyofanyiwa. Kifua kikakaza kikakaza kikakaza. Hapo ndo mwezi wa 10 nikaona mtu akaniambia huko jirani yenu huko Mundangara kuna nabii anaponya. Sasa na mimi nikafanya ufuatilizi nikaja hapa. Siku hiyo hiyo nabii akanifanyia maombezi. Tangu siku hiyo kifua sikisikii tena kinauma.
Amen. Amen.
Na ushuhuda wa huyu mdogo wangu toka 2019 alikuwa darasa la 4, alikuwa hajawahi kwenda shule sababu ya mapepo. Darasa la 5 Amefanyia mtihani shule, lakini kipindi cha miezi kama 6 alikuwa haendi shule. Kutoka darasa la 6 mpaka darasa la 7 ndo hajawahi kwenda shule kabisa. Ila mtihani kafanyia nyumbani, kuingia darasa la 7. Tunamshukuru Mungu, kuanzia Jumatatu ya wiki hii ameweza kwenda shule bila kuumwa. Asante. Nabii Joshua.
Nilipomwombea nilikuwa sina hata shilingi, inabidi aende chuo kikuu, lakini anataka hela ya kutanguliza ilikuwa ni kama 700,000. Baadaye akaniombea maombezi kupitia hiyo sadaka ya ukombozi, tukafanya maombezi tukaondoka. Nilipoondoka nikaenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani siku hiyo hiyo nilipata 680,000.
Majina naitwa Godina Godfrey. Ya miguu nilikuwa siwezi kutembea vizuri. Nilikuwa na shida ya miguu, wakatuma nauli, nikawa nimeruhusiwa kutoka shuleni. Nilipofika nyumbani kwa kweli nikakaa kwanza wiki ya kwanza, kwa sababu wazazi wangu walikuwa hawana imani na mambo ya kimungu, wakaanza kunipeleka sehemu nyingi. Nikaanza kwenda kwa waganga, nikachanjwa, nikafanyiwa vitu vingi vingi kweli kweli. Nikatumia kama siku nyingi kweli, ila sikupona. Lakini akatokea mtu alikuwa anasalia sehemu hii, akaja nyumbani akamwambia mama, kuna nabii pale juu anaweza akamtibu mwanao na yeye akarudi katika hali ya kawaida. Basi hiyo siku tukafika hapa, nikaenda nikamwona nabii private, akanifanyia maombi. Siku iliyofuata ilikuwa Jumanne, nikafika hapa kwenye maombi. Nilipofika kwenye maombi, tukafanya maombi. Maombi yalivyoisha, nilitoka natembea kabisa, na natembea nikafika mpaka nyumbani. Mama yangu alishangaa sana.
Umesema unaitwa nani?
Mimi ni Jamila Isa.
Karibu sana. Kwamba kinachokusukuma kutoa ushuhuda, maanake ulikuwa unaambia utapata mkamwana wala utapata mkwe.
Ndiyo.
Kwa baada ya maombi umempata.
Baada ya maombi nikampata, nikatulia. Alafu kingine sana sana, maana mimi nilikuwa naomba hata kwenye maombi, lakini nasikia wala kama nimefungwa vile. Lakini nilipokuja hapa, yani kusema ukweli, sijawahi kulala hata siku moja. Mimi nilikuwa ni mtu wa kulala kila siku, nakaa kitandani tangia nitoke hapa.
Sasa afya iko?
Yani iko bie, yani iko bie kabisa, iko bie kabisa.
Tuke tuone. Haleluya! Mungu akubariki sana. Mungu atafanya mengine makubwa zaidi.
Mimi mtu wa Buhimba, Dafroza William Kiangala. Nimepotelewa na nguo siku ya Alhamisi. Kapotea, walikuwa wameianika njiani, wakaichukua wakaenda. Jana juzi nikuja hapa nikaiombea. Jana nimekuja nikanunua chumvi hapa nikapewa, kaanza kukoka. Mtoto anaenda ziwani, amekuta mtu ameivaa kikuku wa sekido. Ndio.
Nilikuwa nimetelekezwa na mume wangu ndani ya miaka 3 kama na nusu sasa hivi. Lakini namshukuru Mungu kwa maombi ya hapa kwa mchungaji Joshua. Siku ya Jumanne mume wangu alinipigia simu kama saa 3 hivi, ananiambia kwamba nimepanda gari nipo nakuja. Kwa hiyo kufikia saa 5:30 ya usiku akawa amefika. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli.
Nikawa ninaomba, bibi anasemaje? We umefungua uchawi wangu, lazima tutapambana. Nikawa ninaomba, ninaomba, baadaye hapo bibi akasemaje, nitakuaibisha katika kanisa unaloliabudia pale hadi kila mtu atakushangaa.
Maanake watakuita mchawi. Kwa wanakuita mchawi.
Wakaniita mchawi. Baada ya
Ni kama wiki mbili zimepita, lakini yani kabla hazijapita hizo wiki mbili za hapa mbele. Nilikuwa wiki iliyopita, yani kabla sijaja hapa hiyo siku tulilala njaa kama siku mbili na watoto. Amina. Nikawa nawaza sasa tutatokea wapi? Mwanaume anaenda kazini, anafanya kazi, muda mwingine hamlipi, muda mwingine hapati hela. Anakuja mikono mitupu, na mimi nipo nyumbani sifanyi kazi yoyote ile na sijui niende wapi. Lakini siku nilikuja hapa kwa bahati mbaya sikumbuki ilikuwa ni juma ngapi. Ila tulifanya maombi mpaka mtumishi akasema kwamba Mungu amepokea maombi yenu, sina haja ya kufanya ya kuwaombea. Tukaomba sana ile siku. Namshukuru Mungu niliporudi nyumbani. Mwanaume alirudi nyumbani akiwa na chakula cha kutosha, akiwa na mboga. Na tangu siku hiyo mpaka siku ya leo ninavyosema, sikukosa chakula nyumbani mwangu. Namshukuru Mungu sana.
Najua na mengine nayo omba mbele za Mungu yataenda kutimia kwa imani nilionayo.
Niliandika maombi 12 na nikuja hapa nabii akaniambia, je, maombi yako uliyoandika yameshajibiwa? Nikasema ndio. Akaniambia imeshajibiwa, mbona familia yako ina matatizo? Nikakumbuka kwamba nilishaandika kweli. Ila nashukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kuja hapa na kutumia maji na choma chumvi, majibu yote yamejibiwa niliyoyaomba maombi. Kwanza.
Shuhudie basi.
Nisima Mukama Katonda, nisima nabii wetu Joshua. Yani tumwesige muno. Twesige Mukama tukena nabii Joshua tumwesige. Kandi amaagizo agaratoa tubase ugafuatilia. Nikaleta ogwo mwana tali kugenda, abeno mwaka n'emyezi 9, tali kutambuka, tali kwemerera, tali kwenywesa kukwata kikombe. Basi kana namulesira akambona akangambira tuletere sadaka y'obukombozi, nkagireta kakora ebyabe nakora. Ebyo aratugambira tubihondere. Akamukombwa kokoko kabona yanagira kyonka natambuka.
Siku moja nilikuwa na shida fulani, nilikuwa na deni nadaiwa, nikajiuliza hivi leo nafanyaje? Siku hiyo sikusinzia, nililala saa 7 za usiku, nikaamka saa 10 na kuanza kuomba. Nilipoanza kuomba, baadaye nikashikwa usingizi kidogo, kalala. Kwenye ndoto nikamuona Nabii Joshua ananiambia kwamba ukiamka asubuhi kimbia sehemu fulani kwa mtu fulani atakupa hiyo hela, utamaliza hilo deni bila shida. Nilipoamka asubuhi, na huyo mtu nilikuwa simfahamu, hanifahamu. Nikakimbia asubuhi kweli kwenda kwa huyo mama, nikakuta anafanya usafi, nikamsalimia vizuri, nikamwambia shida yangu, akaniambia subiri nimalize usafi nikupe hiyo hela. Basi akamaliza usafi, akafungua duka, akanitolea hela niliyokuwa nahitaji, nikamaliza shida yangu siku hiyo. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina anaitwa Mariamu Emmanuel, jina mwenyeji wa Geita. Nilikuja hapa 2021, nilikuwa na tatizo la tumbo. Tumbo lilikuwa linaniuma kuwaka moto, alafu na tatizo la kizazi. Nitoka Geita nikaja hapa, nilikuwa kutana na Nabii Joshua akaniombea, tumbo likawa linapungua maumivu. Baadaye nikaondoka, ilikuwa ni mwezi wa pili 2022. Nikaenda nyumbani, nikaa nyumbani kama miezi 4. Fika nyumbani baadaye nikaja nikajua nina ujauzito. Kwa kweli Mungu aliyonitendea ni mazuri. Namshukuru nabii wangu Joshua, azidi kutuombea na yeye tuzidi kumuombea. Karibuni Geita.
Shukuru Mungu, nilikuja mahali hapa, ilikuwa ni Alhamisi ya wiki iliyopita. Basi nilipokuja hapa, ikiwa ni mara yangu ya kwanza, nilikutana na mtumishi wa Bwana mahali hapa mpakwa mafuta wa Bwana, akawa anatabiria watu, nami ikawa nimefikiwa. Akazungumza kwa waliokuwepo kwamba mbona wewe naona una Bible unatoa injili bwana. Nikamwambia ni kweli, mimi nilikuwa ni mtumishi, lakini nina mwezi na wiki mbili, kazi hiyo sasa hivi imelala kwa sababu sijui chanzo msingi na limbuko, sieleweki sasa hivi, ni kweli na mambo yangu yameshuka sana. Akaniambia kuna mtu ameiba huduma yako fulani, ndio maana huko hivi. Lakini hapo hapo nikamwambia nina mke wangu, kwa waliokuwepo akatusimamisha na akatamka kuanzia leo huduma yako inarejea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi leo navyoongea ninaenda Rushonga kufanya huduma kisiwani. Bwana Yesu asifiwe. Na nikitoka Rushonga naenda kuna sehemu inaitwa Bumbire Bukesho nafanya huduma. Nikitoka huko na
Mimi Mama Mode wa Byumba. Namshukuru Mungu, Mungu amenifanyia vizuri. Mimi mume wangu alienda miaka 3 yote alikuwa huko. Baadaye wakanionyesha huku nikaja. Kweli akaniombea, akaomba, akaombea picha. Baadaye akafunga safari akaja. Kwa hiyo alipanda siku ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne jioni akafika. Alivyofika tuliona kama saa hii tunaona anaingia ndani. Kwa kweli namshukuru Mungu. Hasa miaka 3 yote mwanaume alikuwa ameenda. Na kweli walikuwa wamesema labda hatarudi, lakini amerudi mpaka wameshangaa labda maadui zangu.
Amen, amen. Miaka mingapi? Miaka mingapi? Maombi ya wiki moja akafanyaje? Na utafanikiwa katika jina la Yesu.
Wange akamara echuo yagobya omwaka gumwe mbwenu kanaizire aha ndeta epicha ya wenyini. Basi abishabira nke tukagireta nk'ebiro nka 3.
Kiro kya kane mbali yabere nashaba emirimo, nkamuterera esimu ati omutihani gwokozire bakuchagua ori omuntu wa kwanza. Nambwenu aho ninsiima Katonda.
Mi kwa majina naitwa Laurensia Anthony, nimetokea Biharamulo. Mimi tatizo langu yani, nilianza kuugua michango, zinauma tumboni sehemu za chini na mgongo. Kaenda Biharamulo nikapima madonda ya tumbo, wakapiga ile saundi, sijui ndio wanasema, wakapiga saundi, wakaniambia kwamba mimi ninauma na nili kansa. Wakaniambia kwamba mama, tunakuomba ukimbie Bugando, maana tatizo lako ni kubwa, tuweze kufanyia operation sasa hivi sisi huko hatuna uwezo wa kupima vipimo vya mionzi. Ndio nikaenda Bugando. Kweli nimeuza kila kitu nyumbani. Ndio nikaenda Bugando, wakapiga X nani hizo za nanili, ndio wakaniambia kwamba mama, una tatizo la nani la kansa. Basi kansa ndio wakanianzishia sasa dawa, wakaniambia kwamba ina nani hiyo kansa ina 8 mwezi wa 10. Wakaniruhusu nikarudi kwamba nenda utakuja tena upime tena tuku, yani wewe matibabu yako ni ya kutumia madripu ya nanili ya dawa. Ndio nikaja tena akaniambia kwamba ile tarehe nenda tarehe 7 mwezi wa 12 urudi ukanani tena ukatundikwe madripu. Ndio nikafika nyumbani. Kufika nyumbani yani hali inazidi, nikuja siku ya Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi kwa mkanda nikashika. Hali ikawa ngumu. Kula hamna, nikafungwa kula. Yani chochote kila hata uji nashindwa. Nishinda ndani Jumamosi hiyo, Jumapili kashinda ndani. Akaniambia mama, kesho tuamke twende kwenye maombi huko kwa nabii nikupeleke wakuombe mama. Ndio kukacha akanileta hapa kweli, nikaanzishiwa maombi mpaka sasa hivi najisikia niko amani. Yaani naona nimepona. Na chakula ninakula, yani chochote ninachokitaka. Bwana ni Mungu.
Alienda hapo Kaigara akapima akaambiwa na uvimbe. Mimba ilikuwa imepotea ikiwa na miezi 5, ile imekuja kutoka ikiwa na miezi 8. Baada ya kuwa amepima pale Kaigara akaambiwa ana uvimbe na tukuamini. Ndio tukaja hapa nikatuambia sio uvimbe. Nikamfanyia maombi usiku ile mimba ikawa imetoka ikaonekana ni mimba kweli.
Kwa hiyo Kagera walisema na uvimbe, alafu
Hapa ikaonekana ni mimba na ikawa imetoka. Ile itoka ikiwa imeshafariki.
amen.
Mshukuru Mungu na Mungu akubariki Nabii Joshua, uendelee na huduma hii.
Kabla hujaja hapa alikuwa yuko vipi?
Kabla sijaja hapa, yani alikuwa hata ukimsimamisha hata umemshika hawezi kusimama, hata chakula alikuwa hajisikii kula. Kwa hivyo yani hata ukimpa chakula ambacho anakipenda unamletea kama wali anakula kidogo, ukimletea mara ya pili anakataa, hata ugali hali, yani chakula kingine hali, labda alikuwa anakula wali tu na chai. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi hata chakula chochote kile unachompa anakula, na ameshakuwa na hamu ya kula, yani anapenda ale kila muda. Namshukuru Mungu.
Nikachukua ule mti nikapiga nyoka. Nilivyopiga nyoka mikono ikatetemeka, nikajiuliza hivi kuna nini? Hii ni nyoka kweli ninayopiga, lakini napiga kitu kivile kama kina rangi nyeupe nyeupe. Baadaye ikageuka ikawa na majitu meupe meupe, nikajiuliza hivi ni nini? Baadaye mtoto akaja. Alivyokuja nikamwambia ukimbie, hii ni nyoka gani nayopiga hii inafananaje? Mwisho wake mtoto akawa ameniangalia, akamwambia ukimbia. Baadaye mtoto akakimbia. Ile nyoka napiga inakuja inanisogelea. Napiga nyoka inakuja inanisogelea. Mwisho wake nikaipiga ikafariki hapo hapo. Kaja kuiangalia, nikakuta vile kama ina maandishi. Maandishi yameandikwa Y, kuna maandishi mengine alikuwa hayasomeki. Nikajiuliza hivi ni nyoka gani? Nikakimbia tu kwa nani, kwa mke wa shemeji yangu nikamwita, nikamwambia hivi nyoka hii ushaga iona? Akasema hapana, sijawahi kuona nyoka inayofanana hivi. Nyoka ina maandishi meupe. Nikajiuliza hivi ni nyoka gani? Mwisho wake nikamfuata mume wangu. Alivyokuja nikaangalia nyoka, nyoka kila mtu alivyokuwa anaangalia, alikuwa amefika pale anasema hivi nyoka hii sijawahi kuionaga, hii ni nyoka gani? Tukajiuliza, tulivyojiuliza, mwisho wake nikasema tu ngoja nipigie baba. Nilipompigia baba akanipa maelekezo. Mpaka sasa hivi niko hapa. Waumini, muwe na moyo wa imani. Muwe na moyo wa imani. Ningekuwa sina imani nisingepiga ile nyoka. Lakini kwa ajili ya moyo wa imani kasema Mungu wa Buberwa atanijalia na iwe nyoka kilichokutuma kwangu nitakuja kukudumu.
Kila mnachowaambia, mimi nimesoma dini na mimi nilikuwa mwalimu wa dini wa madrasa kuwafundisha watoto, nimehifadhi Qur'ani. Ruqya zote mimi nimepata matatizo, nimesomewa imeshindikana.
Nimeugua figo miezi 8, nikasomewa rukia ikashindikana, dawa nikatafuta ikashindikana, kwa wataalamu waganga wa kienyeji nikaenda ikafanyaje ikashindikana. Ndio maana nilipokuja Muleba nikapata magumu karia kumpata mchungaji, ili ndo anaweza akafanyaje akanitetea. Kwa hiyo ninachowasihi sio kwamba kuja hapa ukaombewa umetoka kwa Mungu. Unakuja hapa kwa Mungu na imani yako inakuwa kwa nani? Kwa Mungu. Mimi hicho ndicho ninachowasihi Waislamu wenzangu.
Amen.
Yanawezekana.